Nakuuliza wewe ulisilimu, baada ya kusilimu, kwa hivyo sasa hivi wewe ni Muislamu au la?
La, kwa sababu niliingia kwa dini nikitafuta ukweli kwa hii maisha, na saa ile ukweli mimi natafuta iko hapo.
Kwa nini? Hebu karibu kidogo, hiyo kweli yenye unatafuta iko hapo, nijue ni kitu gani. Hebu tena Waislamu mkono juu, Waislamu inshallah. Haya, jazakallahu khair. Hebu Wakristo wa kweli, Wakristo. Kama wewe Mkristo nyosha mkono. Naona mzee wangu kule anapiga dawa, anauza dawa za mende, dawa za nini. Mzee wangu, salamu alaikum. Uko mzima? Asante. Bwana asifiwe. Muislamu eh? Msikae mbali mzee, sogea sogea. Tunaweza kununua dawa ya mbu. Asante. Mpe. Ndugu unasema unaitwa nani?
Jamani,
Kimani. Sasa hivi Kimani wewe ni mtu wa dini gani sasa hivi?
sasa mimi ni msee wa philosophy. Filosofia.
Filosofia.
Ndio.
Kanisa yake iko wapi?
Hahitaji kanisa, kanisa yake ni hii mwili. Mwenye ako ndani ndiye mimi, mwili ndio nyumba yangu.
Tuko pamoja ama mko wawili?
Niko peke yangu hapa.
Uko peke yako eh? Asante sana. Sasa ni ukweli gani ambao kwamba ulikuwa ulitafuta katika Uislamu kisha ukakosa?
Ukweli, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Asante sana. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu gani?
Jonah.
Jona.
Ndio.
Kitabu cha watu gani?
Wa Kristo.
Kumbe wewe si filosofia, wewe ni nani?
Filosofia unaangalia
Ngoja. Umetoa andiko kwenye kitabu gani?
Biblia.
Kumbe wewe dini gani?
Wewe juu unatoa information kwa Biblia.
Na nasema hivi, subiri.
Wewe unatoa information kwa Biblia, wewe ni Mkristo.
Nasema hivi. Kwa maana mimi na dini, mimi Muislamu na Biblia kuna Taurati ndani. Taurati walipewa Waislamu wa zamani.
Bila
Subiri. Kuna Zaburi, Zaburi ilipewa Waislamu wa zamani. Kuna Injili, Injili ilipewa Waislamu wa zamani. Sasa unasema ya kwamba wewe yani hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Mwanzo kulikuwa na neno.
Nayo neno ilikuwa kwa nani?
Ilikuwa kwa Mungu.
Nayo neno ilikuwa nani?
Ilikuwa Mungu mwenyewe.
Ilikuwa Mungu?
Mwenyewe.
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni wangapi?
Mmoja, Mungu mmoja pekee.
Na Yesu ni nani?
Yesu ni son of man ambaye anajijua sana, anadai wa son of man wengine wajue ya kwamba pia hao wanaweza fanya mambo ya maana, si watu wa kulipa tax na watu wa
Sasa ngoja kidogo. Hapa tunataka mambo ya dini tu peke yake. Mambo ya tax tutapeleka huko mbele na nini mambo mengine. Ushaelewa?
Aye.
Unaona? Usitaki kutumia kipaza sauti hiyo yetu kufikisha ujumbe wako. Sasa nasema hivi, hapo tunaongea mambo ya dini.
Sawa.
Umesema wewe ni filosofia, sawa?
Ndio.
Unaamini kitabu gani katika hizo vitabu?
Mimi nafuata vitabu zote.
Unapata vitabu zote?
Na hata Buddha, hata Wahindi.
Mpe huyo. Mpe huyo 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Kiislamu.
Kwa hivyo ukitaka dini itakayokufikisha kwa Mungu dini gani?
Kiislamu.
Kwa hiyo wewe
Kiislamu, mimi najua Kiislamu inafuata njia zile za ukweli zenye waliachiwa. Wakristo wamechukua wamezitwist, sikatai. Lakini unajua kwa dunia mzima si Kiislamu pekee iko. Kuna wasee kama
mimi sasa nasema hivi, kunaweza kuwa na dini 20, dini ngapi?
20 ndio ya haki.
Lakini moja ndio ya nini? Na tumepata hiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Ni Kiislamu.
Kwa hivyo Uislamu ndio dini ya haki. Na wewe kama hutaki Uislamu mpe huyo. 3:85 Al-Karim.
3:85 inasema hivi: na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Ndio. Inasemaje? Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu mpe. Mungu anasema yeyote anayechagua dini, ukachagua dini ukasema wewe sijui ni mculture, ukasema wewe sijui ni Mkristo, ukasema wewe ni Hindu, ukasema wewe sijui uko katika dini nyingine yoyote, Mungu anasema dini hiyo hatafanya nini?
Yeye hata ikubali.
Aha, Mwenyezi Mungu anakubali dini gani?
Anakubali Mwenyezi Mungu. Yeye hata hahitaji kukubali kitu chochote.
Mpe huyo.
Anaitwa just, kila kitu iko hata upande usipende.
Mpe huyo. Haya, mpe huyo, mpe huyo. 3:85 Qur'ani.
Na anayetaka
Hebu Waislamu tena mkono juu, Waislamu tunyoshe mkono inshallah. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Hebu nimsalimie rafiki yangu kidogo hapa. Ndugu yangu jambo. Naomba kusalimia tu.
Usiniogope ndugu yangu, mimi ndugu yako tu. Songea songea tu ndugu yangu, jambo.
Nzuri.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lekisho.
Legisho. Legisho kutoka sehemu gani hapa Kenya?
Kutoka Kipsing.
Eh?
Kipsing. Kipsing.
Kipsang ni pande gani?
Nandi.
Ah, asante. Je, nikikukaribisha wewe katika Uislamu, wewe Muislamu kama Yesu, wewe Muislamu kama Musa, wewe Muislamu kama Muhammad, unaonaje ndugu yangu Legisho?
Hapana.
Wewe unashiriki na kanisa gani?
Eh?
Unaenda kanisa gani wewe?
Kristo.
Wewe Mkristo, unaenda Jumapili ama siku gani?
Eh.
Sisi Waislamu tunasali mara tano kwa siku, mara ngapi?
Watano.
Lakini Wakristo Jumapili mpaka Juma.
Jumapili.
Kwa hivyo hizo siku zingine hakuna Mungu mpaka Jumapili, si ni kweli?
Si huwa wanaomba asubuhi ukiamka.
Oh, unaomba asubuhi ukiamka, basi huyo ni mtu mzuri. Saidi Legisho akusalimia rafiki yangu huyu.
Abubakar. Acha nisalimie.
Msalimie rafiki yangu kidogo Legisho.
Sijui tungesaidiwa na kiti moja hivi.
Niaje? Vipi bro? Mambo?
Tusaidie na kiti moja tu.
Wewe ni mtu wa nguvu. Wewe unacheza kabodi?
Niaje? Tusaidie alafu tutakurudishia.
Tunaomba kiti moja tu hapo. Ndugu yangu unaitwa nani?
Bena.
Bernard, unatoka sehemu za Nyanza ama sehemu za Western?
Kutoka Nyanza.
Nyanza, Nyanza. Tunasema usaure ama uimure.
Kaa hapo kidogo usalimie mwalimu. Mwalimu anakusemesha kidogo. Nasema
Oh, mbiore na kibono. Asante, unatoka Kisii, Shuneka, Nyaribari Chache, Daraja Mbili, Nyamira, Bosongo. Na kule kwingine tulikwenda ilikuwaje kule?
Mesahau sahau jina.
Kule karibu na nini wale kipita Kisii, Rolgorian, Kilgoris. Kilgoris, unajua Kilgoris?
Ndio.
Mimi nimetembea huko na Wakisii ni watu wazuri sana. Karibu sana katika mkutano wa amani. Hapa hakuna siasa. Hebu nikuseme kidogo tu, dakika moja tu. Njoo, usiogope, hata mwenzako naye pia. Kaa chini mzee, kaa chini mzee.
Kaa tu hapa, kaa usiogope.
Kaa chini mzee. Huyu rafiki yangu unajua kumwacha ni vigumu. Huyu jirani yangu tunaitana kama mama. Sisi Kipsigis na Kisii tumeoana sana kule nini. Songa kidogo Mrastaman. Keti hapa dakika moja. Ndugu yangu tafadhali kisho. Naomba tu. Basi, dakika moja, dakika moja tu nikupe zawadi uende nayo. Nikupe zawadi uende nayo. Sawa sawa. Saidi nimpe zawadi ende nayo, asiondoke, mpe huyo.
Abubakar.
Umesema wewe ni Mkristo, si ndi kweli?
Ndio.
Na unampenda Yesu sana. Ndio nasikia Wakristo wakisema Yesu ni wangu wa uzima wa milele, wa uzima. Si wanasemaga hivi?
Ndio.
Sasa wewe kama unampenda Yesu kweli kweli, Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu, utakataa?
Nachukua.
3:11 Luka. Alafu nikuja kwa ndugu yangu kutoka Kisii. Kama pengine kutoka Chebilat, sisi kutoka Posotik Town au kutoka Chebilat. Kama kutoka Chebilat sisi ni majirani. Teremka.
3:11 Luka inasema hivi, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Inasemaje? Inasemaje mwalimu wangu? Yesu akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili mpe. Ndugu yangu, Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Sina kanzu.
Asiye na kanzu. Kati ya mimi na wewe, nani anayeonekana amevalia mavazi ya kanzu?
Ni wewe.
Aha. Kwa hivyo anayefaa kupatia mwenzake ni nani?
Wewe.
Nimpatie nani?
Nipatie mimi.
Nikikupatia wewe kanzu, uvae kanzu na mimi nivae kanzu, tuanze kutembea hapa Isiolo town, watu wakituona kwa mbali watasema wale ni watu wa dini gani wale?
Islam.
Kumbe Yesu anataka uvae kanzu uwe nani?
Islam.
Kuanzia lini?
Leo.
Saa ngapi?
Ai.
Uko tayari?
Ya bwana.
Ah, Legiso, tumesema kwamba uko tayari kuchukua kanzu ndugu yangu. Eh? Hebu mpatie wewe moja kabla nimsalimie. Ndugu yangu, Omogaka. Na Kibono. Wewe hapo hapo unajua uko na mtu wa nyumbani jirani yako. Tunaona mimi nimekuja kutoka pale Sotik na kuna wale wa Kisii kutoka Chebilat. Wewe una Chebilat ama wewe ni wa Keroka? Kisii Town. Ah, pale daraja mbili tumehubiri sana pale. Mimi na huyu Saidi tumehubiri pale sana. Kisii kuna ule msikiti ya Falcon pale, kuna ile msikiti ya daraja mbili pale. Unaona? Pale Nubia kuna msikiti, si kweli? Sasa una swali yetu ungependa kutuliza sisi Waislamu kabla sijakupa zawadi?
Saidi sikuwa nimeprepare, so maybe next time.
Next time, lakini mimi naona uniulize tu. Au mimi nikuulize? Wewe ni SDA, PCEA, Full Gospel, Redeemed, Jehovah Witness ama wewe ni wagani ndugu yangu? Eh?
PAG.
PAG wanasema People Against God ama sio hivyo?
Ama ni Pedestrian Assemblies of God?
Ndio hiyo.
Ah, asante sana. Hii PAG, Yesu alienda PAG? Eh? Sasa angalia Yesu alienda wapi? Luka 4:18 hadi 16. Saidi.
Luka 4 4:16.
Anza 14 16.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Akaenda Galilaya. Ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndiyo. Ndiyo. Akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Kama mpatie Mogaka. Mogaka, Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa nini? Desturi. Ukisikia desturi maana yake nini ndugu yangu mpendwa? Hebu tumia mic kidogo watu wakusikie. Desturi maana yake nini?
Hii ni kulingana na sheria.
Sheria. Kumbe sheria ya Yesu ni kwenda katika nyumba inaitwa nini? Sinagogi, si kweli? Hii sinagogi ni nini ndugu yangu? Unaweza nisaidia? Tubarikiwe pamoja sote.
Sikuwa nimeprepare hapa.
Ah, ndio sinagogi unajua maana yake. Kama hujui, mimi nimekuja hapa kukufundisha, mimi ni mwalimu. Ndio kwa maana nimekuja hapa kukufundisha. Kama hujui maana sinagogi nakusaidia.
Ndio.
Ukurasa 1229. Ukurasa 1229.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Maana yake ndio mpe. Sinagogi maana yake nini ndugu yangu?
Msikiti.
Msikiti wa watu gani? Wayahudi. Kwa hivyo ukiona mtu anaenda msikitini, huyo mtu wa dini gani?
Waislamu.
Muislamu. Kumbe Waislamu huenda wapi? Weka mic kwa mdomo. Waislamu huenda wapi?
Msikitini.
Wakristo?
Makanisani.
Yesu
Msikitini.
msikitini. Na wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Kwa hivyo njia ya Yesu ni kwenda wapi? Mimi na wewe tumfuate Yesu wapi?
Msikitini.
Tukimfuata Yesu kwenye msikiti tutakuwa watu wa dini gani? Hayuko peke yake huyo.
Waislamu.
Waislamu. Kumbe Yesu anataka watu wawe dini gani?
Waislamu.
Na wewe hutaki kuwa nani?
Pia mimi kulingana na wazazi wangu nilikuwa naenda hapo. So
Wazazi wako. Wazazi wako ndio walikuwa wanakwenda huko, sio? Acha upate Saidi kidogo. Saidi, mzazi wake alikuwa anakwenda huko. Msalimie kidogo alafu msalimie na huyo pokishio, alafu wache waende kabisa angalau wacha kusalimie.
Haya, ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Mogaka, Mogaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Chukua tu maiki hivi juu, usiogope, wewe ni mwanaume. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Unasema wewe unafuata kina nani?
wazazi.
Wazazi wako. Kwa hivyo wazazi wako ndio walikuingiza katika Ukristo, si ni kweli? Tuna discuss tu, hakuna mambo mengi, si ni kweli? Kuna swali Qur'ani nakuuliza 270 Qur'ani. Qur'ani 270. Mogaka, usiogope.
Anasema kuna mtu anamchukua, kwa hivyo anaomba tu mpe andiko alafu uweze ku Qur'ani 270 inasema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Haya, sawa. Yuko wapi alikuwa anataka kuongea mambo ya sinagogi? Ameenda.
Na wanapoambiwa fuateni yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu husema,
Na wanapoambiwa fuateni yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema
bali tutafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
bali tutafuata yale tuliyokuta nazo baba zetu.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote
Je, hata kama baba zao walikuwa wafahamu chochote?
au wazazi wao walikuwa hawafahamu chochote, je, watawafuata tu?
Ehe, mpe muraka. Mungu anauliza swali, ikiwa wazazi wako walikuwa hawajui chochote, sawa, ama walikuwa wamepotea, je, utaendelea kuwafuata? Muraka, kama wazazi wako walikuwa wamepotea, wasemaje ustadhi? Kama wazazi wako wamepotea ama hawajui kitu chochote, je, utaendelea kuwafuata tu? Muraka,
Nitafuata tu vile andiko inasema.
utafuata vile andiko imesema, sawa? Na wazazi wako ni wa dini gani?
PAG.
PAG, ina maana wao ni Wakristo. People PAG, People Against God, ama maana yake nini? PAG, People Against God, ndio hivyo? Oh, maana yake nini?
Pentecostal Assembly.
Oh, sawa sawa. Kwa hivyo kama wazazi wako katika Ukristo wamepotea, utaendelea kuwafuata? Hapana. Hebu tuone kama Wakristo wamepotea ama wako sawa sawa. Mwalimu nisomea Wakorintho wa kwanza 15:18. 15:18
Inasema, angalia hapa ndugu yangu, Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema, na hapo nao
inasemaje? Na hapo nao wao
wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
wamefanyaje? Mpe muraka. Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Potea.
Wewe wakati wa Yesu ulikuwa? Hapana, hukuwa. Na Wakristo wamefanya nini? Ina maana wazazi wako wamefanyaje? Utaendelea kuwafuata? Hapana, si ni kweli? Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Yohana 14:6 tumsaidie Muraka.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu akajibu, mimi ndimi njia, kweli na uzima,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi. Mpe Muraka. Muraka, Yesu anasema yeye ndiye njia, sawa, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani? Mfano njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu, si ni kweli? Mfano Yesu yuko hapa mbele, sawa, na mimi niko nyuma, na wewe uko nyuma yangu, sawa sawa. Tukaenda 1, 2, 3, sawa. Ikafika masaa ya ibada ya kumwomba Mungu, sawa. Ikiwa Yesu atamwomba Mungu amepiga magoti, sawa sawa, namna hii, ina maana mimi na wewe tutamwomba Mungu tumepiga nini? Magoti, si ni kweli? Na tukiwa Yesu atasujudu, ataweka ibada zake, aweke uso wake chini namna hii, mimi na wewe tutafanya namna gani? Kama nani? Kama Yesu, si ni kweli? Tukiendelea, ukiona mtu anafanya ibada ya kupiga magoti namna hii na kufunga macho, au anakuwaga wa dini gani? Waislamu ama Wakristo?
Hao ni Wakristo.
Ah, very good. Kwa hivyo Mkristo akimwomba Mungu anapiga magoti na kufunga macho, si ni sawa?
Ndio.
Naye ukiona mtu anaomba Mungu ameweka uso wake chini namna hii, huyo anakuwa dini gani?
Ni wa Kiislamu.
Ah, asante sana. Kwa hivyo anayesujudu anakuwa ni Muislamu, anayepiga magoti anakuwa ni Mkristo. Hebu tumwangalie Bwana Yesu. Yesu, wewe uliabudu namna gani? Mathayo 26:36.
Alafu na mgeni pia tena 26,
36.
Mathayo 26:39 inasema, Yesu akaenda mbele kidogo.
Muraka, hebu niangalie cameraman, kamera hata iko inaangalia chini.
Uko sawa? Unakuona?
Inasema, endelea, akiendelea mbele kidogo
Yesu akaenda mbele kidogo,
Yesu akienda mbele kidogo, Muraka, hebu niangalie.
akaanguka kifulifuli,
Yesu, Biblia inasema Yesu akiendelea mbele kidogo, endelea.
akaanguka kifulifuli,
Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, mpe maiki, mpe maiki.
akaomba akisema, Baba yangu, kikombe hiki kiniepuke.
Muraka, kumbe Yesu wakati anamwomba Mungu anaweka uso wapi? Na tumekubaliana ukiona mtu amepiga magoti, huyo anakuwa dini gani? Magoti, kupiga magoti na kufunga macho.
Mkristo. Na tukiona mtu ameweka uso wake chini, anakuwa dini gani? Muislamu, si ni kweli? Kwa hivyo Yesu akaweka uso wake chini, anakuwa dini gani?
Islamu.
Ah, very good. Mwalimu, kitabu cha Mathayo 11:29.
Yesu akajibu akasema, mimi jitieni nira yangu mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ehe. Naam. Ehe. Mpe Mogaka. Mogaka. Yesu anasema jitieni nira yangu, si ni kweli? Na mjifundishe kwangu, sawa? Kwa maana nira yake ni laini, si ni kweli? Ina maana mimi na wewe tunafanya tujifundishe kwa nani? Kwa Yesu, si ni kweli? Na tukijifundisha kwa Yesu tunajikuta tuko katika dini gani?
Uislamu.
Very good. Na ikiwa unampenda Yesu na unataka uzima wa milele, inabidi umfuate nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo, si ni kweli? Na ukimfuata Yesu utakuwa dini gani?
Uislamu.
Wasemaje? Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana, Mathayo 7:26.
Mathayo 7:26. Mathayo 7:26, alafu kuna mgeni wako kwa nyuma anataka kukusalimia.
Nishamuona kitambo.
Anasema hivi, na kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
Rafiki yangu mkubwa ni Moraka. Yesu anasema na kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya, endelea mwalimu,
atafananishwa na mtu mwenye akili,
atafananishwa na mtu mwenye akili. Mpe Moraka. Moraka, kumbe ukifuata maneno ya Bwana Yesu, ukiyasikia na uyafanye, utafananishwa na mtu mwenye nini? Mwalimu, enda chini.
na kila asiyefanya maneno haya, na kila asiyefanya hayo maneno yangu
Na kila asikiaye maneno yangu na asiyafanye,
atafananishwa na mtu mpumbavu.
mpe maiki. Moraka, kumbe ukisikia maneno ya Yesu na usiyafanye, utaitwa na utafananishwa na nani?
Mpumbavu.
Sasa wewe chagua, unataka kuwa mwenye akili ama mpumbavu?
Mwenye akili.
Na ukiwa mwenye akili itabidi uwe dini gani?
Uislamu.
Wasemaje? Kazi kwako. Sasa wewe ni wewe mwenyewe uchague, wataka mwenye akili ama unataka kuwa mjinga? Unataka gani?
Akili.
Sema, unajua unakubali Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Unakubali Yesu ametumwa na Mungu?
Ndio.
Unakubali Muhammad ametumwa na Mungu? Muraka,
Huko maybe nifanye utafiti.
maybe ufanye utafiti. Bali umesema kuna pale unaitwa, ama tuendelee kidogo?
Kuna mahali nangojea.
Haya, wacha apewe na rafiki yangu pale Mike, mwalimu anavyosema tufanye.